Anakosea yule.
Juma, nenda hivi.
Mheshimiwa.
Yanga sisi tunasaidia kulia tusiibuke msiba utuhusu. Kwa hili sasa hivi hapa tuko pamoja.
Wewe hapa unakuja kujitafutia kisingizio unalia msiba. Kumbe una hapa unakuliza.
Yanga Afrika imeenea hapa na Jakaya ndani. Sasa ndio mwenye nani wake? Yanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatua ya pili sasa hivi ni twende kwa zamu, at least kila mtu aweze kutabaruku hapa.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabwana wote tumekuja kuzika, lakini kwa heshima na taadhima kuna wazee wetu waheshimiwa ndio wataanza, baadaye na sisi tutafuata.
Pole pole, msisogee kwenye nani, mvua hii mtalibomoa hilo. Mimi mnasogea tu bwana.
Hapana, ni mambo ya uwanjani, akaenda mpaka huko mitaani kwenye vyombo vya habari, ndio ilivyotokea. Tunajua mashabiki na nyinyi waandishi mna mambo mengi.
Kuna alama ambayo unayo umeipata katika mpira, ni marehemu aliyesababisha?
Hiyo ni upotofu. Huyu ni Kinye, sio marehemu. Marehemu alikuwa anacheza mpira kistaarabu sana.
Hii alama ilitokana na nini?
Ni faulu alinifanyia Hamis Kinye, goalkeeper wao wa Yanga.
Utamkumbuka kwa lipi marehemu?
Nafikiri tulikuwa na mashirikiano mazuri sana, karibu, na ndio maana kwangu mimi nafikiri ni msiba mkubwa, kwa sababu ndio tutamkosa, lakini ndio maisha, tumuombe.
Kuna mtu wa kufananishwa naye kwa sasa?
Sijui, unajua mimi siendi mpirani sasa hivi, kwa hiyo nashindwa kwa sababu mpira univutii kwangu. Sasa siwezi nitamfananisha na nani, kwa sababu huyu jamaa alikuwa beki mahiri sana. Mabeki sasa hivi nguvu hawana, sasa kumfananisha naye sijui. Huyu mtu alikuwa na kila kitu.
Na kujifananisha na wewe?
Sijui, mimi siwezi kujielezea, wa mashabiki ndio wataelezea.
Labda umesema kwamba mpira wa Kitanzania haukuvutii, kwa nini?
Hakuna zaidi ya Mogella.
Kwa nini mpira?
Au ukienda uwanja, unajua upenzi wa mpira, ushabiki wa mpira kama mlevi wa pombe vile. Ukienda baa unataka ukaenjoy unywe bia zako 4 5, lakini sio unakwenda uwanjani unakaa moyo unadunda au matarajio uliyokwenda nayo hayapatikani. Kwa hiyo kwangu mimi najua mpira haina maana, kwa sababu sipendi kujisifu, lakini mimi zamani wakati nikicheza watu walikuwa wanakuja uwanjani wanajua Mogella leo atafunga vipi, na kweli inawezekana. Sasa leo hakuna.
Lakini huoni kama ndio ushindani umeongezeka?
Mimi sidhani kama ushindani, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni rahisi sana kuliko ule wa zamani. Wachezaji nguvu hawana, hakuna shooting, hakuna nini, sasa ina mpira imeongezeka.
Sasa kama wachezaji wa zamani ambao mmeacha majina yenu makubwa katika mchezo wa mpira hapa Tanzania, mnatumia njia gani pengine kuongea na wachezaji wa Tanzania wapite kama
Labda nachoweza kusema tatizo letu kubwa liko kwenye utawala. Mpira wa kwetu umevamiwa, ndio maana unaona hatuendi. Umemwona mheshimiwa, tumekosa kutumia fursa zake, ndio basi tena hatuwezi kwenda kokote. Sababu ukipata rais shabiki wa mpira anapenda mpira, tumeshindwa kwenda. Sasa hivi inakuwaje? Kwa hiyo mchezo umevamiwa na watu ambao hawana uchungu na mpira, hawaujui. Kwa hiyo ndio maana unaona inakwenda shaka la baga. Labda nikwambie, waasisi kwa mfano wa Simba na Yanga hivi hawakwenda shule, lakini wameacha majengo yale, wameacha kila kitu. Leo kuna watu wamekwenda shule Wanapata udhamini, ufadhili, kila kitu. Hakuna chochote kinachokwenda. Sasa utaongelea nini mpira wa sasa hivi?
Kwa hiyo hii inakufanya uione Tanzania katika miaka 5 baadaye itakuwa
Sisi tunarudi chini, hatwendi. Ndio maana vijinchi vidogodogo vinajaribu kwenda vizuri, kwa sababu tumevamiwa na majambazi wa soka. Hatuwezi kwenda kokote.
Tunaona kwamba hata sasa hivi ambavyo tunakuwa na vilabu vingine ambavyo viko mikoani mle, tunatolea mifano ya vilabu vilivyokuwa mikoani na vikawa na wachezaji nyota, ambapo wakati wako wanacheza kwenye timu hizo zilizoko kule kule mikoani walikuwa wanaweza kupata ushindi, lakini hata walipokuwa wanacheza kwenye timu za taifa walikuwa na upeo mkubwa wa kujua mpira, licha ya kwamba siku hizo hakukuwa na video ama TV nyingi za kuweza kusema wameiga kutoka mahali. Kwa maana hiyo commitment kwenye kila jambo inafanya yule anayefanya vile aweze kufanikiwa. Rai kwa vijana wa leo waendelee kuyaiga yaliyo mema yaliyofanywa na wana michezo wenzetu waliotangulia kwenye soka.
Kunakuwa na kilio hasa wanapoumwa wachezaji hawa, ni kama hapati misaada sana ile unayokusudia. Labda unawaambia nini wachezaji wanaocheza sasa hivi, pengine kuweka hela kwenye mifuko ile ambayo inaweza kuwasaidia hasa wanapoumwa?
Sio hilo tu, tunapoona hivi kwa wachezaji wanapoumwa, mimi mwenyewe nilimtembelea mara kadhaa hospitalini. Nachoweza kusema sio tu anapoumwa, yani kuna hii inatakiwa itoe changamoto kwa sekta nzima ya michezo, kwa maana ya kuanzia wanapokuwa wako kazini, wanapata nini kutokana na kucheza kwao, lakini pia na baada ya kuwa wametoka kwenye kucheza. Maana yake kwamba kuanzia mwanzo mpira pamoja na michezo mingine ni michezo ya umri, kwamba kuna muda ukifika umri fulani uweze ukacheza tena. Kwa lazima mazingira ya maisha yaandaliwe ya ule muda ambao hauruhusu kucheza, lakini pia iandaliwe pia na hiyo ya mazingira yanapotokea kama haya ya kukua. Kwa hiyo kama mdau wa michezo, hii ni moja ya jambo ambalo linatakiwa litazamwe kwa macho yote ili kuyaandaa mazingira ya aina hiyo, kwa sababu si kwa chama tu, nimeona hata kwa mazingira ya wachezaji wengine inapotokea matatizo ya aina hiyo.
Asante sana.
Asante sana.